Mtoto mchanga anaweza kafariki tu kwa sababu ya baridi njiani. Nini kifanyike wanapokuwa njiani na nini kifanyike anapokuja kupokelewa? Kwa hiyo tunapofanya hivi vitu vyote tunataka tuboreshe hili eneo, kwa sababu ni eneo ambalo tunaliona bado kwenye mkoa wetu lina changamoto, na naamini kwa mikakati hii ambayo tunaiweka na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasimamia sana mikakati, tutaenda kupunguza vifo vya watoto wachanga pia katika mkoa wetu.
Ya, hivi daktari, kwa mkoa wa Manyara ni magonjwa gani hasa ambayo mnaona yanatokea sana na ni kwa nini? Baadhi tu kwa haraka haraka, naona muda sio rafiki.
Ya, niseme kwa mkoa wa Manyara tuna transition. Tuna transition kwamba zamani tulikuwa na magonjwa mengi ya kuambukiza. Lakini sasa hivi tunaona magonjwa, ile hali ya magonjwa ya kuambukiza inabadilika, na hii hali huwa inatokea kutokana na maisha yanavyozidi kubadilika, uchumi unakuwa, tunaanza kuona magonjwa yasiyoambukiza yanaanza kuongezeka. Maanake hapa tunaongelea shinikizo la damu, magonjwa ya kisukari, tunaona sasa yanakuja juu. Ndio maana utaona hata hizi masuala ya figo kushindwa kufanya kazi inaanza kujitokeza. Lakini ukiangalia magonjwa ya njia ya hewa kwa muda mrefu yamekuwa yakiongoza katika maeneo yetu, lakini tunapoona haya magonjwa mengine tunasema sasa tunaingia kwenye double burden, kwamba tuna burden ya magonjwa yasiyoambukiza, lakini tuna magonjwa ambayo ya kuambukiza ambayo bado yapo. Kwa hiyo sasa juhudi bado tunazielekeza pia kupunguza magonjwa yasiyoambukiza ili tusije tukawa na changamoto kubwa ya kuhangaika na magonjwa ya aina mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunajielekeza pia katika kukabiliana na haya magonjwa, na ukiangalia kwa magonjwa yasiyoambukiza nasema yanaongezeka, lakini yale magonjwa ya kuambukiza tunaona yanapungua kiasi fulani. Mfano kama malaria, jana tu ndo nilikuwa nasoma ripoti mkoa wetu wa Manyara, sasa tulikuwa na wilaya 5 ambazo tunasema ni riski kidogo sana za malaria, na tulikuwa tuna wilaya 2 ambazo zilikuwa zina riski kubwa kidogo, lakini jana nasoma taarifa wilaya zetu zote zimeingia kwenye riski kidogo sana ya malaria. Maanake hali ya maambukizi ya malaria nayo imekwenda chini sana. Lakini pia tukiangalia maambukizi ya virusi vya ukimwi, mkoa wetu umepiga hatua kwa sababu kiwango cha maambukizi kinapungua sana, kinaendelea kupungua, na juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali zinasaidia sana kuweza kupungua. Kwa hata ukiangalia wale ambao wamegunduliwa tuko kwenye asilimia zaidi ya 97, na wale ambao wapo kwenye dawa tuko zaidi ya asilimia 96, na ukiangalia ambao wameweza kufubaza maambukizi na virusi vile tuko zaidi ya asilimia 98. Maana yake nini? Maana yake tunazidi kupunguza chain ya maambukizi. Kwa hiyo tukiendelea hivi tutajikuta ya magonjwa ya kuambukiza yanapungua, lakini yale yasiyoambukiza sasa, viriba tumbo tupambane navyo, tuendelee kupambana navyo.
Mwishoni kabisa, kuna nini sasa ambacho unaweza kuwaelezea wakazi wa Manyara kuhusiana na huduma za afya ambazo zinatolewa mkoani hapa? Karibu.